Niliona siku ya kupumzika ilikuwa iwe jana kidogo, ili nikija nisiwe na uchovu wa pambano, na kwa hiyo nikapumzika siku yote ya jana, na leo nikaambia timu yangu, jamani, niko tayari, naombeni mnipeleke. Kwa hivyo hata nilipokuja pale mapokezi yao yalikuwa ni kaa hapa, alafu kuna daftari sio la kusaini. Nikasema mimi sikuja hapa kupiga picha jamani, mimi nimekuja hapa kuwajibika ili na mimi nitoe maumivu yangu na nishirikiane na watu kuokoa watu ambao wako chini, ambao wengine walikuwa wamekuja kukusanya mizigo, lakini pia ni katika harakati za kupigania kesho zao. Nyumbani wana watoto, wanawake, wana wazazi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilionigusa ya kufanya mimi niwekeze nguvu yangu kikamilifu. Kusema ukweli, zoezi gumu sana, yani unavyosikia mambo yanazungumziwa kwenye mitandao na unavyokuja kuona reality ni vitu vigumu sana na vitu vya kuumiza, kwa sababu unasikia watu wanavyokuwa wanalia kuomba msaada, alafu pia namna ambavyo unaona ule ukuta ugumu wake, yani kwamba sio zoezi la masaa 3 au 4 unaweza kutoboa kufikia sauti za kuja kuwapata wale watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisikia au kusoma kwenye gazeti ni rahisi, lakini ukibeba uhalisia wake sio mambo mepesi, ni mambo ya kuumiza sana, na pia inahitaji jeshi lipongezwe sana pamoja na watu ambao wamejitoa. Ndugu zangu hao wana siku 3 leo hawajalala na bado kazi ni ngumu kuliko ambavyo nimeikuta.